Walimu wetu wa madaris, mama zangu, dada zangu, niseme kwa namna ya kipekee kama wasemavyo vile wanasiasa, nisikosee tu niseme itifaki imezingatiwa. Manake viongozi wa dini wachelewe kusema itikafu imezingatiwa. Sayyid Jafar, mimi na Sayyid Ahmad kama wenyeji wako mkoani Dodoma, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa hudhuri yenu. Lakini niseme haya ni masira ya babako, ni mwenendo ambao ulovaa viatu vya mwenyewe. Allahumma amin. Na Allah akuondoe ukiwa katika hali hiyo hiyo, kwa sababu mzee wenu Sharifu Ahmad anambia na Said Shabihi pia naye Mwenyezi Mungu amuona, ndio hivyo wako wote tayari. Baba yako hapa palikuwa ni kwake, nyumbani kwake, na hakuwa tena Dodoma mgeni, alikuwa mwenyeji, na mwenyeji wake aliyekuwa akifikia kwake na fimbo yake, manake algharibu ama walau kana basira, alikuwa ni mzee wangu, babangu Sheikh Abdallah Ali yule pale. Ile ndo ilikuwa nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari alipofikia Mtume Muhammad. Kwa alipokuwa akifika hapa, Sharif Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi alikuwa akifikia kwa Sheikh Abdallah, na msikiti aliokuwa mara kwa mara akianza kutoa dawa zake na irshadati zake ni pale kwangu Masjid Gaddafi. Zamani ulikuwa ukijulikana Masjid Quba, na mpaka sasa hatukuubomoa, imekuwa ni mabweni ya wanafunzi wetu wa madrasa wanaishi pale. Na alaka yangu mimi na nyinyi na kipindi kile wewe unafuatana pia na baba yako, aliyeniunganisha na kunikutanisha ni Sheikh Abdallah. Na ndio maana leo aliposikia upo ni mgonjwa, lakini ameacha majambo yale, maradhi kwake hakuyaona lolote wala chochote. Amesema afike na apate baraka zenu na dua zenu kama sisi tulivyohudhuria leo. Waswahili wana maneno, wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Niseme Said Jafar, sisi kama Watanzania, nyinyi wa Kenya ni ndugu zetu, na hata ukiangalia tarehe history ya kuingia Uislamu Tanzania na Kenya zimeshabihiana. Ni kabla alhijra, kabla ya Mtume Muhammad kuhamia Madina, Uislamu umeingia Kenya na Tanzania. Kama sio karnul awwal, basi itakuwa ni karne ya pili. Tukisoma tarehe tutajua. Na kisiwa cha kwanza Kenya kuingia Uislamu ni Pate na Lamu. Tanzania ni Kilwa na Zanzibar. Lakini Uislamu wetu sana ulitoka Kenya ukaja Tanzania. Haya ni mafungamano makubwa sana. Na Uislamu huu umeingia bitarikati tujari almuslimin alarab kutoka Yemen. Juzi Said Ahmad tulikuwa naye pale Unguja kwa hauli, katika hauli ya miaka 100 ya Habib Ahmad bin Abdallah bin Abubakar bin Zain Sumaiti na hauli ya Sheikh Bakathiri. Tarehe yao na historia yao ilivyoelezwa, miaka 100 toka kufa kwake akiwa Zanzibar. Asili yake ni Yemen, lakini pia aliishi Kenya. Kwa hiyo sisi na Kenya Ni juz'un la yatajazza, ni sehemu moja ambayo huwezi kuigawa. Kimafungamano ya kisiasa, Kenya ni ndugu zetu kama Watanzania, siku nyingi tunafahamiana, tunasaidiana. Hata masala ya matla, Mombasa Kenya, Tanzania Zanzibar, tunashirikiana katika mengi sana. Lakini hata katika masala ya kiilmu, ilmu zetu nyingi, mashekhe zetu wana suhba dari na Kenya. Lakini tunashukuru sana Alhabib Said Jafar, kwa kweli suluki zenu na mienendo yenu alioachieni baba yenu mnaiendesha vizuri sana. Na hata wale vijana kama mwitavyo ziana walotakharaji mikononi mwenu, sisi tunapata raha sana kuishi nao. Ni watu wakarimu, wazuri, wenye akhlaqi, wasiopenda makuu wala majunguu. Vile mlivyowatuma wao na kazi mliowapa ndio kazi wafanyayo. Ala sabili almithal, Sheikh Said hutomsikia kagombana na mtu, hutomsikia anamtafuta mtu, hutomsikia anatatarika kwa jambo la mtu. Sheikh Said mashallah, mkarimu, mpole, mpenda watu. Ukimfanyia zuri anakushukuru, ukimfanyia baya anasubiri. Haya yote ni matunda yenu na mienendo yenu, na ndio maana hata baraza likamuona anafaa kuwa kiongozi wa mkoa. Hali kadhalika mwenzie Sheikh Said, Sheikh Juma. Sheikh Saidi, walimu ni mfano mkubwa wa kuigwa. Sisi kama walimu, kwa utulivu wake, adabu aliyokuwa nayo, ni kwamba kalelewa, kama wasemavyo, kunibna man shi'ta waktasib adaba. Kupongezwa kwake ni haki ya kupongezwa kwa yale mazuri anayoyafanya, na ndio maana unaona huu umma umekusanyika hapa, si kwa jambo lingine, sio kawalika kawapa pesa, hapana. Ni yeye mtu wa watu na watu wanamfuata yeye. Hilo ni kushukuruni sana, na ndio maana hata ujio wenu Said Jafar, mkitoka Kenya kuja Tanzania, wallah abwaba maftuha walaysat mughlaqa, milango iko wazi masaa 24, njia yoyote utakao ukipita, kama utapita kule Arusha, njia ya Arusha, ukipita njia yoyote Tanga, milango kwenu iko wazi, kwa sababu sio sisi viongozi wa dini au Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuthamini kazi yenu, hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi ni watu wazuri na mmezaa watoto wazuri. Kwa hilo Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na Dodoma kama walimu na maimamu, sisemi hampo kama Sheikh Saidi, msininukuu hivyo, mpo kama Sheikh Saidi, lakini elbaadhu minna, kama tukiishi kama Sheikh Saidi, Dodoma hii itakuwa ni Dodoma ya kijani, sio Dodoma nyekundu ya hatari. Haitokuwa Dodoma ya mifarakano, haitokuwa Dodoma ya visa, Dodoma ya kukatana udugu. Itakuwa ni Dodoma ya mshikamano, ushirikiano, upendo na amani. Lakini lingine ni wahusie walimu, somesheni manhaji.
mlizozisoma kwa mashehe zenu. Somesheni vitabu wanafunzi, vitabu mlivyosomeshwa na mashehe zenu. Acheni usorodadi wa kuchukua vitabu msivyovijua ukajiona umejua kusomesha, kumbe unapandikiza mbegu ambayo leo itaugawa umma. Kama umesomeshwa kitabu na Sheikh Muhammad bin Ayub, na yeye ndiye amekitunga Sheikh Muhammad bin Ayub. Kama umesomeshwa kitabu alichokiandika Sharif Muhammad bin Said al-Bidhi, Sharifu Ahmad ibn Alawi al-Muhajiri, na anavyo vitabu vyake vingi tu. Kama ukijui mwalimu kitabu hiko, omba mwalimu anayekujua akufundishe na usomeshe wanafunzi. Hivi ni vitabu vizuri sana. Walimu tumeacha manhaji zetu za kitwarika, tunachukua sasa vitabu sijui vya kina Fauzani, vitabu vya kina Uthaimin, vitabu hivi. Vitabu hakuna kinachofundishwa isipokuwa ni tafriq, tafriqul umma. Tutahadhari sana. Sikusema sio vitabu, kila kitabu kitabu tu, lakini yaliyomo unayajua. Tushikeni manhaji za mashehe zetu na vitabu walivyotuhusia mashehe zetu ni vingi sana, hatuwezi tukavimaliza, na vile tulivyovisoma vitabu vya kitwarika hatuwezi tukavimaliza, viko vingi sana. Hapo tutakuwa tumepanda mbegu nzuri na tumetoa watu ambao insha Allah wataisimamisha dini kama mwenyewe alivyoleta Nabii Muhammad. Hapo tutakuwa ni walimu sahihi. Hapo tutakuwa tumeshika message aliyokuja nayo Mtume, lakini tutasoma ilmu ambayo ndani yake imejaa maadili, imejaa akhlaqi, haina dharau, haina kibri, haina ujbu, haina ria, kama alivyosema mwenye Nabii Muhammad, bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa, nimeletwa kwa ajili ya kutimiza tabia tukufu, tabia njema watu waishi nazo. Ndugu zangu, sina maneno mengi, muda wenyewe umetupa mkono sana, lakini kama nilivyosema, hadhara hii ni hadhara ya kipekee na ni hadhara ya kupigiwa mfano. Tumeiona hadhara ya kicha Mungu imekwenda kimungu Mungu. Sijui tunanielewa, mnanielewa sijui. Nikisema hadhara ya kicha Mungu ni hadhara ikifika ule muda wa hadhara, ni hadhara inaanza. Ya kicha Mungu wenyewe wenye hadhara ni watu wa Mtume Muhammad, na wenyewe ni mashekhe, na wenyewe ni mahabaib, tofauti na hadhara zingine. Tujifunzeni kupitia hadhara hii. Hadhara zingine, embu tutokeni katika ule utaratibu mbovu kwamba ikiwa amealikwa leo kiongozi wa serikali au wa kisiasa haji, basi mwenye hadhara anaahirisha hadhara mpaka mpate. Tumetoa wapi? Tumemwalika mheshimiwa fulani, hadhara hii itakuwa si hadhara ya Mtume, ni hadhara ya huyo mheshimiwa uliomwalika wewe. Mtake ndo hivyo hivyo, msitake ndo hivyo hivyo, shauri yenu, potelea mbali. Mkinichukia nichukieni, lakini kweli nitasema hizi ndo hadhara za Mtume na ndo hadhara za uchaji Mungu. Hadhara imeendeshwa na wenyewe mpaka imemalizika, na sote tupo. Sijui tumsubiri kenda kufungua sijui mkutano wa nini, sijui sensa gani, sijui kampeni gani ya kazi gani. Hadhara ya Mtume akitaka na aje, asipotaka hadhara iendelee. Haya makubwa tunayotaka tuonekane na sisi tuna watu, tunapoteza channel ya dini, tunapoteza channel na message ya Uislamu. Sheikh Saidi, hivi ulivyofanya ndio sawa sawa ndugu yangu. Mimi nakupongeza sana, uendelee hivi hivi. Hadhara hizi hata ukija unapata baraka. Ukiondoka hata kama mgonjwa utapona. Hata kama una mazonge mazonge mambo hayaendi yatakwenda.
Ndo hadhara anazohudhuria mwenyewe Mtume Muhammad. Tuziboresheni hadhara zetu. Mwalika hadhara hudhuria, sijui makamu wa nani, sijui mheshimiwa nani, wakazi gani? Tumpe, tushirikiane nao viongozi wetu, sio? Lakini kama ana dharura, usiwe kigezo eti unaakhirisha hadhara kwa ajili ya mheshimiwa fulani. Itakuwa sio hadhara ya Mtume, umeivua kuitoa kwa Mtume, umempa huyo mtu hadhara. Utapata baraka? Mbona mnijibu au ndio nyinyi? Tutapata baraka? Tutafanikiwa? Namna hiyo. Sasa tumekuja hapa leo tumesoma, Tutazipamba hadhara zetu. Tunaziona hadhara wanapokuja kina El-Mudir Said Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, hadhara zake kwa vijana wake tunaziona, hazina makuu, ila zipo hadhara za makuu sizitaji, lakini naomba message ifike ili twendeni pamoja na Uislamu inshallah Dodoma uweze kushamiri na kung'ara. Leo tuna bahati kubwa kukutana na mabwana wakubwa hawa, lakini tukiwa na mzee wetu Sheikh Abdallah Talha Abdallah Kibari yupo hapa, penye wanasema kwamba kongwe dhahabu, sio? Ngoma vijana ikeshi. Kukosekana wazee kama hawa kupigana ngumi bwana tuchelewi. Lakini hawa tukiwepo asalo ala nabi msalim mtume, imeisha hiyo, sio? Nakushukuru sana habaib, ndugu zetu masharifu kutunga mkono na kushirikiana na sisi. Msichoke, na mara nyingine, wakati mwingine, mwaka mwingine tukikualikeni, basi msichoke wala msisite. Na hapa ni kwenu, mimi niwe nipo sipo, muda wote, wakati wote. Said Jafar, wewe wapi Kondoa, huko Chemba, sijui wapi, mpaka maliza Dodoma yote huko. Walilahi la. Na akafika vijiji hata mimi sikufika. Hata sisi wengine wa huko hatupajui alipofika Said Jafar. Ni jambo la kushukuru sana. Anafanya kazi kubwa sana na tumuombee Mungu sana. Walilahi alhamdu. Ndugu zangu, sina maneno mengi. Mimi nimesimama hapa kwa kuisapoti hadhara hii. Sheikh Saidi ana mambo mengi sana hapa madrasa. Ana mambo mengi, kwanza kusomesha. Lakini tunaona majengo, tunaona kokoto ziko pale, sio? Ujenzi hapa unaendelea, na habari zingine, kuna mambo ya umeme, kuna mambo ya maji, kuna mambo ya kufanywa upya, kurekebishwa majengo. Rangi sasa imefanya nini? Sijui tunaona tuoni. Sasa mimi sina maneno mengi. Hii hadhara na umoja huu uwe umoja ule wa nyuki, sio? Tusijae tu tukitoka tunamtia hasara Sheikh Saidi, tunapiga mpunga, oh safari. Umoja uwe umoja wa nyuki. Nyuki wakukutana mahala wanaacha asali, sio? Sio umoja wa nzi. Na nitausema nataka hamuutaki muache umoja wa nzi. Sijui tumeelewana vizuri. Nzi wanakusanyika kwenye donda bovu jalalani, wakiondoka wanaacha maradhi. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hivyo Sheikh Saidi ana mengi, tuna haki ya kumsupport ndugu yetu